Maana kwamba tumeweza kupata muda mzuri wa kujiandaa, na kama unavyojua sisi tuko Mwanza na uwanja wetu ni CCM Kirumba. Kwa hiyo kikubwa tumekuja hapa kufanya maandalizi mazuri kwa tuko nyumbani. Kwa sisi kama timu, kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri kabisa. Tunajua tunacheza na timu ambayo ni bora, timu imara, timu ambayo imeimarika, Da Yanga Africa. Lakini kikubwa sisi kama Geita Gold tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kikubwa ni kwamba tumejiandaa kupata matokeo mazuri, kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao kimsingi wana uwezo mkubwa na wako tayari kwa ajili ya kuipigania logo ya Geita Gold. Kwa hiyo tu niwaambie tu mashabiki wetu wa Geita Gold kwamba mechi yetu ya kesho hatuna mashaka, kwa maana kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa maana kwamba wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri, kimbinu, na tumejiandaa vizuri chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, tumejiandaa vizuri ndani ya uwanja. Kwa hiyo hiyo tu inatupa imani kwamba kesho tunapata matokeo mazuri, tunabakisha pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani.
Mchezo uliopita mlipata sare dhidi ya Namungo, pengine plani zikoje kuhakikisha kwamba mnaenda kuonesha kiwango kikubwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, ikizingatia kwamba mchezo wa kwanza mlipoteza?
Ya, kweli raundi ya kwanza tulipoteza, lakini raundi ya kwanza tunasema ni raundi ya kwanza na hii ni raundi ya pili. Lakini ukiangalia pia tuna takriban mechi 8 hatujapoteza na Yanga hawajapoteza mechi takriban mechi 16. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi bora. Kwa hiyo hata sisi Yanga wanajua wanakuja kucheza na timu ya aina gani. Wanajua wanakuja kucheza sio na Geita ya raundi ya kwanza, lakini wanajua wanakuja kucheza na Geita ya raundi ya pili ambayo kimsingi iko bora na iko imara katika raundi hii kuhakikisha kwamba tunamaliza nafasi nzuri za juu.
Daktari anasemaje? Hakuna majeruhi kwenye kikosi chetu?
Sisi mpaka sasa hivi tuna majeruhi mmoja ambaye naamini kwamba hatoshiriki katika mchezo, Adium Salehe, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho na wako imara kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu basi waweze kuamka salama ili waje hapa, ili watu wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Geita basi waweze Musoma, Shinyanga na mikoa yote ya jirani basi waweze kujitokeza, kwa sababu waje kuisupport timu yao ya kanda ya Ziwa, kwa maana kwamba tuko timu tatu, Biashara na Kagera. Kwa hiyo wote tuko sehemu moja, kwa hiyo kikubwa tu tusapotiane tuweze kufanya vizuri.
Mwendelezo wa matokeo kwa timu ya Yanga.
Kwa hofu, kwa sababu Yanga ni Yanga na sisi Geita ni Geita, na wote tunacheza ligi moja, kwa maana kwamba tunaheshimu ukubwa wao, lakini hatuwezi kuhofia chochote, kwa maana kwamba tumejiandaa msimu mzima kucheza na timu 15, kwa maana kwamba ligi na timu 16, sisi tumejiandaa kucheza na timu 15. Kwa hatuna hofu na timu yoyote, bali kila timu sisi kama Geita Gold tunaiheshimu na kila timu tunaipa heshima yake, na kila mchezo tunajiandaa kutokana na aina ya timu ambayo tunaenda kucheza nayo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu makocha washafanya maandalizi yao 100%. Kwa kazi kubwa ibaki kwetu sisi wachezaji kuweza kutimiza yale tuliyofundishwa na makocha takriban wiki nzima. Kwa hiyo na imani kufuata maelekezo na ufundi ambao tumepewa na makocha, basi tutaweza kupata ushindi wetu mchezo wa kesho.
Nahodha ni msaidizi wa karibu wa mwalimu kwa upande wa uwanjani. Kuelekea mchezo wa kesho, umekaa na vijana wenzako, umewaambia nini?
Kwanza kabla kukaa na wachezaji wenzangu, kila mchezaji anatambua umuhimu wa kesho na umuhimu wa game ya kesho. Kwa hiyo hata nilipokaa nao, kila mchezaji ana spirit ya kupambana, ana spirit ya kuonesha ambacho anacho. Kwa hiyo vijana wako tayari kwa ajili ya kupambana na mchezo wa kesho. Ni kweli uwepo wa wachezaji wengi ambao wamepita Yanga katika mchezo wa kesho utafanya mchezo uwe mgumu, kwa sababu wanataka kuonyesha kwa nini wameondoka Yanga, wanataka kuonyesha performance yao jinsi gani ipo vizuri kwa sasa hivi. Kwa mchezo lazima utakuwa mgumu kupitia wachezaji hao ambao walikuwepo Yanga na sababu wapo Geita Gold.
Kwa upande wako wewe ambaye ni mchezaji ambaye umetoka tofauti na wachezaji wengine ambao wako Yanga, wewe wako Geita ambao wametokea Yanga, wewe ni mchezaji ambaye tumeanza kufahamu kupitia timu za vijana ukapandishwa timu kubwa na hatimaye magharibi wa timu ya kwanza.
Kwangu mimi kama kijana ni kweli nimekulia pale, lakini hiyo haitosababisha mimi nisionyeshe performance yangu kubwa. Kwa hiyo japo nimekulia pale, nitaonyesha ambacho ninacho na nitasaidia timu yangu ya Geita Gold kwa sababu ndio timu ambayo nipo sasa hivi. Pamoja nao ndio wamenilea na mpaka hapa nilipofika.